Kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas, Boxing Day na mwaka mpya, kunakuwa na watu wengi wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali au kuja katika maeneo haya. Ni kipindi cha high season, ni kipindi ambacho shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, wafanyakazi wamechukua likizo na wanasafiri. Kwa hiyo hapa stendi kutakuwa na watu wengi sana wakisafiri kwenda maeneo mbalimbali. Tukasema tuonane na madereva kwanza. Hawa wana dhamana kubwa ya kusafirisha watu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, kuanzia hapa Geita ama kwenda mikoa mingine ya jirani au mikoa ya mbali zaidi. Sasa tukasema hawa tutaonana nao kwa sababu ya dhamana yao kubwa. Madereva kama mko hapa, nyie ndio mtakaosafirisha watu kutoka Geita kwenda mikoa ya nje ya Geita, sawa? Lakini vile vile tukasema mawakala ambao mko hapa na nyewe wajibu wenu mkubwa ni kuona kwamba abiria anaokuja hapa abuguziwi, anakuwa na tiketi yake, na kila siti inapata abiria mmoja na sio abiria wawili. Siti ngapi? Sio abiria wawili, siti ngapi? Siti moja. Au abiria anakatishwa nauli zaidi ya bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo tukasema tuje hapa tutoe elimu kwanza, ambaye ataenda kinyume na kile ambacho tumeelekeza, huyo atakuwa amefanya makusudi. Na ukifanya makusudi, wewe utakuwa kioo, sisi serikali tutakuwa jiwe, si wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo tutaangalia mwenyewe atakayeumia hapo ni nani kati ya jiwe na kioo. Sisi wasimamizi wa sheria ndio jiwe lenyewe, na wenyewe ambao mnafuata sheria ndio kioo. Kwa hiyo kila siku hakikisha kwamba ili usije ukavunjika, fuata na tekeleza yale ambayo sheria inakutaka ufanye. Tumeelewana? Kinyume na taratibu cha sheria, lazima sheria itakufuata huko uliko. Kwa madereva popote ulipo, hakikisha kwamba hautembei mwendo kasi na spidi yako haizidi ukomo wa ile ambayo unaelekezwa. Spidi ya juu ya gari ya abiria ni spidi 80, lakini pia kabla 80 kuna baadhi ya maeneo unaelekezwa ama 50 au 30. Lakini pia kuna michoro ya makatazo mbalimbali au maelekezo mbalimbali. Ukiwa dereva chuoni umefundishwa kufuata hayo makatazo na maelekezo. Kwenye mteremko mkali utaonyeshwa hapo kuna mteremko mkali, nenda spidi ndogo. Kwenye mpando kuna mpando, kwenye kona kuna kona. Lakini kwenye usipite gari la mbele kuna mstari utakuonyesha hapo, unaweza kuovertake pia kuna mstari utakuonyesha. Sasa baadhi yenu madereva mnapenda ushindani na kushabikia mwendo kasi. Mwendo kasi ni hatari, na ndio maana tumeamua kuweka torch barabarani, speed radar barabarani zipo za kutosha kuanzia msimu huu wa sikukuu mpaka mwishoni mwa mwaka huu na hata mwanzoni mwa mwaka ujao. Tutaendelea kuongeza askari barabarani kudhibiti madereva ambao ni wakorofi. Madereva wanaofuata sheria hatuna shida nao, au ni marafiki zetu. Madereva wakorofi tutawakamata, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo imani yangu kwenu ni kwamba mtazingatia na kufuata sheria za usalama barabarani. Sawa madereva? Tumeelewana? Kwenu mawakala mnaokatisha tiketi, abiria akija hapa mtindo wa kuvutwa mizigo yake na kupelekwa kwenye basi ambalo halihusiki, hiyo na yenyewe iachwe na ikomeshwe mara moja. Na uongozi wa stendi nafikiri mnatusikia, uongozi wa kituo hiki, wekeni utaratibu mzuri, yule ambaye ni wakala ama awe na sare maalum, awe na kitambulisho cha kufanya kazi hapa, ili kumwezesha abiria kutopoteza mizigo yake au watoto wake wamepandishiwa gari nyingine na mwenyewe kwa gari nyingine. Hiyo hatuhitaji kuona hata mara moja. Lakini vile vile kuna bei elekezi au nauli elekezi ambayo serikali imetoa. Kipindi hiki baadhi yenu wanakuwa wajanja wa kurusha bei zaidi au anakatisha tiketi nyingi zinakuwa kwa mtu mmoja, na wenyewe tukiwabaini tutawachukulia hatua kali ikiwemo kuwashtaki. Abiria akija hapa akatiwe tiketi yake kulingana na bei ambayo serikali imeelekeza. Lakini pia kuna ambao wanakatisha kiti kimoja, unakuta abiria zaidi ya moja, na wenyewe hao tutawachukulia hatua. Tumeelewana? Kitu kingine, kila abiria ambaye anapanda basi lako wewe agent, hakikisha kwamba ameorozeshwa kwenye ile passengers manifest. Orodha ya abiria ambao wanasafiri kwenye basi hiyo iorozeshwe, na tiketi iwe tiketi mtandao, e-ticketing. Hatuhitaji tiketi ambayo imeandikwa kwa mkono, kwa sababu ndio inaleta malalamiko na kupandisha bei za nauli. Hakikisha kwamba tiketi ni ya mtandao na abiria anakata. Kama mtandao hakuna, bahati nzuri tuko naye mfawizi hapo wa LATRA, ataruhusu sikio kwamba leo Mtandao una shida, kwa tutatumia tiketi za mkono. Tumeelewana? Vinginevyo tukimuuliza abiria tiketi yake iko wapi, akituonyesha mkono ama ya kulanguliwa, tutaruka na wewe mkatisha tiketi. Lakini mkatisha tiketi vile vile wewe ndio unamwakilisha mmiliki wa gari hapa stendi. Hapa hata mara moja hatuwezi kukutana na mmiliki wa gari, labda mara chache mno. Kwa hiyo wewe wakala ndio tunakuamini unamwakilisha yule mmiliki wa gari hapa. Kama unamwakilisha mmiliki wa gari, fanya vitendo ambavyo kampuni yako vinaruhusu, vitendo vya nidhamu, uadilifu, lakini bila kubuguzi abiria. Lengo letu kipindi hiki ni kuona kwamba abiria wanasafiri salama kutoka mwanzo wa kituo alichoanzia safari mpaka mwisho wa safari. Hatuhitaji abiria ameachwa njiani kwa sababu yoyote ile. Kama gari yako unaona ni bovu, hakikisha kwamba gari inatengenezwa kabla alijafika hapa stendi.
Naam, hiyo ndo hali halisi ya kila ambacho kimeendelea katika stendi kuu ya mabasi kwa hapa mjini Geita. Lakini pia endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa katika kila ambacho kimejiri katika stendi kuu ya mabasi mjini Geita. Nikiarifu kutoka hapa katika stendi kuu ya mabasi mjini Geita, mimi ni Nicholas Liankando.